Katika hatua nyingine, Spika Ndugai amesema serikali inaliangusha bunge kwa kushindwa kupima mafuta yaliyozuiwa bandarini ili kupata suluhisho juu ya jambo lenye utata kuhusu mafuta ya kupikia yaliyokwama bandarini kwa zaidi ya miezi miwili sasa.
Nimetoa nafasi hiyo kidogo tu kuipa picha serikali kwamba mnatufikisha mahali pagumu sana kwa mambo madogo sana, mambo madogo mno. Hivi kweli nchi hii leo wale wote tuliosoma chemistry pamoja na mimi, hivi kweli kupima mafuta kujua kama haya ni semi refined au ni crude, hiyo ni rocket science? Kitu cha dakika 15. Watu wanazunguka wanazunguka. Na nilisema siku ile ya waziri mkuu, kama TRA amefika mahali hamwamini TBS, sasa yeye ana maabara yake, hamwamini mkemia mkuu huyu TRA ana maabara yake, pelekeni South Africa, pelekeni Nairobi, pelekeni London, dakika chache majibu unapata, unapiga kodi, swala limeisha.
Spika, leo umeamka salama.
Mungu akubariki.
Spika, unatosha.
Lakini tukitengeneza mazingira ya TRA ya mbabe mmoja anakaa anasema mimi, haiwezi kuwa hivyo. Haiwezi kuwa hivyo. Kama ni semi refined, pigwe kodi semi refined. Kama ni kurudi ni kurudi. Sasa ubishi wa nini? Hakuna sababu ya ubishi. Kwa hiyo tunategemea serikali itakuja saa 11 kwa kweli na majibu. Tunaumiza wananchi. Na hata hayo mafuta yanayozidi kukaa huko bandarini yatakapoingia, atakayelipia hizo gharama zote ni mwananchi mlaji. Ndio atakayeumia, wala sio hao matajiri ambao sisi tunalumbana lumbana hapa, kaa huko tunaunda kamati. Atakayeumia ni mlaji. Ndio gharama zile atapakuliwa zote hizo. Na kama mlivyosema tunaenda mwezi wa Ramadhani, sidhani kama kuna nia. Mheshimiwa Waziri, hebu kaeni mlimalize hili jambo.